Msanii kutoka nchini Nigeria Wizkid Dayo apagawa na miondoko ya Harmonize kama ambavyo umemuona hapo katika hiyo video ambayo nimekuplayia mwanzoni, ikimuonesha Wizkid akismoke huku akisikiliza wimbo wa Harmonize Single Again. Sasa kipi ambacho kinafata kwa Harmonize pamoja na Wizkid Dayo? Kitu ambacho Harmonize aliweza kuahidi mashabiki wa muziki na mashabiki zake ambao wanamfuatilia ni kwamba albamu yake ambayo anaitengeneza ya mwaka huu ambayo ameipa jina la 31 itakuwa albamu ya kipekee na ndio itakuwa albamu ya kwanza kuleta tuzo ya Grammy hapa nchini Tanzania. Na tuliweza kumuona Harmonize akifanya kolabo kubwa za kimataifa, aliweza kufanya kolabo na Focalistic na wasanii wengine ambao aliwataja humo ndani. Sasa leo hii tunaweza kumuona Wizkid Dayo na ni miongoni mwa wasanii ambao hapa Afrika wamechukua sana tuzo za Grammy. Sasa Harmonize nini ambacho kitafata katika kukamilisha albamu ya 31, kwamba tutegemee kumuona Wizkid ndani katika albamu ya 31 ya Harmonize ama tutegemee kitu gani kutoka kwa Wizkid pamoja na Harmonize? Sasa kitu ambacho Harmonize amewaahidi wa Tanzania kitatimia, nani ambaye anafahamu kama so Harmonize? Na baada ya hiyo albamu kutoka ndo majibu kamili tutayapata. Na moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana katika hiyo albamu ya 31 ambayo Harmonize amewaahidi watu kwamba ndio albamu ambayo italeta tuzo hapa nchini Tanzania ya Grammy, moja kati ya ngoma ambayo inapatikana katika hiyo albamu aliiachia juzi, ngoma ya Lala ambayo amemshirikisha Abigail Chams, na ngoma inafanya vizuri sasa hivi katika all digital platform. Ukipita TikTok challenge kibao, ukipita katika platform zingine ngoma ina stream vizuri. Ni kitu gani extra kingine ambacho kinapatikana katika hiyo albamu, ama kwa the way ambavyo umeisikia ngoma ya Lala, ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana katika hiyo albamu ya 31 ambayo Harmonize anasema italeta tuzo ya Grammy hapa nchini Tanzania. Sasa wewe the way ambavyo umeisikia hiyo ngoma ya Lala, una nini cha kusema kuhusiana na Harmonize kwamba kweli albamu itakuja, ama una nini cha kusema kwa the way ambavyo Wizkid ameshow love kwa Watanzania kwa kushare moja kati ya video ambayo akisikiliza wimbo wa Harmonize Single Again? Sasa Wizkid kwamba ameachwa ama kuna kitu gani ambacho kimemkuta Wizkid mpaka ana smoke na kusikiliza wimbo wa Single Again? Drop comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri na kukupa zote ambazo za kientertainment nje na ndani ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.